Studio naye Alhaji Ismail Aden Rage, mwana Tabora, mzalendo, mbunge wa zamani wa jimbo la Tabora, mchezaji wa zamani wa mkoa wa Tabora na klabu ya Simba Dar es Salaam, katibu wa Simba iliyokwenda Brazil chini ya ufadhili wa Alhaji Sheikh Said Salim Bakhresa wakati huo, lakini pia katibu wa chama cha soka cha Dar es Salaam DRFA miaka 1980 hadi 90, katibu wa zamani wa chama cha soka Tanzania FAT, sasa ni TFF, na makamu wa zamani wa rais wa TFF na rais wa kwanza wa klabu ya Simba baada ya mfumo wa marekebisho ya katiba kutoka kwenye utumiaji wa cheo cha mwenyekiti hadi rais. Gwiji kabisa, mwana Dar es Salaam. Salamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam Sheikh Zuberi, hali yako bwana?
Naona leo umekuja kisimba simba kweli leo. Ngoja nivue miwani.
Nilijua wewe mdogo wangu uko upande gani? Kwa hiyo hapa mtu na ndugu yake, halafu mtu na mtani wake.
Mzee anazeka vibaya huyo. Kwema lakini.
Kwanza ile ya Brazil, licha ya kuwa alikuwa ndio ametufadhili, wakati mimi nikiwa katibu, Alhaji Said Bakhresa alikuwa mweka hazina wakati.
Mweka hazina wa Simba. Na Jamal alikuwa nani?
Alikuwa assistant team manager.
Assistant manager.
No, alikuwa team manager kabisa.
Jamal Bakhresa. Yule ndio Simba sasa. Yule Jamal ndio Simba.
Yule nilikuwa naye Brazil yule.
La, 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 la. Yule Simba.
Ila hodari, asikudanganye mtu yule, mnaposafiri msio na hofu hata kidogo.
Namjua.
Nakumbuka hiyo mechi ambayo Zamalek walifungwa na Simba, tulikuwa naye Cairo.
Ndio.
Sasa chakula kilichelewa chelewa. Sasa yule anajua Kiarabu, basi alifanya maarifa, tulishangaa sana, ikapatikana haraka sana.
Ndio.
Wakati ule mimi nilikuwa katibu mkuu wa FAT.
Ndio, ndio. Ndio.
Baada ya mechi ile kwisha usiku, nikapanda ndege kuwahi Johannesburg kwenda kuangalia mechi ya Yanga na yenyewe.
Sawa sawa. Sawa, Alhaji, nimekualika hapa maalum kuja kuzungumzia ushiriki wa klabu zetu hizi mbili katika michuano ya Afrika, hatua ya makundi, Simba na Yanga. Tumeona jana Yanga mechi ya pili mfululizo anapoteza, na tumekuwa na trend ambayo ilijenga matumaini fulani hivi kwamba mpira wetu unakwenda kwenye level nyingine, lakini Yanga sio wamestaki, naona sasa wanaanza kwenda kwa kurudi nyuma. Tuangalie kwanza kwa Yanga, kwa hiyo tutakwenda tutaiangalia Simba.
Hayo huwa ni matatizo ya hasa hivi vilabu vyetu viwili vikubwa. Utakuta kwamba hata Simba iliwakuta walipokuwa wanafanya vizuri kwa miaka 4 mfululizo wakabweteka, matokeo yake wakashuka. Young Africans wamefanya vizuri na wenyewe kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Sasa nadhani wakafika mahali wakaona kwamba sasa sisi ndo sisi.
Ndo sisi.
Kwa hiyo hayo ndio makosa makubwa wanayo, na hasa wachezaji wetu wa Kiafrika. Wengi wanapocheza katika timu za Kiafrika ile tunaita professional discipline hawana. Kwa hiyo ukiangalia hali ya Yanga sasa hivi performance yao hairidhishi. Unaweza kuja ukagombana na kocha bure, ukagombana na viongozi bure, lakini mimi na hakika tatizo liko kwa wachezaji, na kama sio wachezaji then basi Yanga wakae wafanye kikao, wamalize tofauti zao, waone tatizo liko wapi.
Kiufundi, Alhaji Rage, ulivyoiona Yanga inacheza kwanza katika mechi dhidi ya El Hilal na mechi ya jana dhidi ya MC Alger. Mechi dhidi ya El Hilal walikuwa na umiliki wa mpira kwa kiasi kikubwa sana. Bahati mbaya makosa waliofanya liwagharimu. Kwanza hawakutumia nafasi walizopata wao, lakini wakafungwa, wakaruhusu magoli mawili. Jana tumeona Yanga anacheza tofauti kidogo, walikwenda kwa kucheza kwa kujihami baada ya Ivory Coast kumpoteza nani wale MC Alger kumpoteza midfield wao yule mahiri yule kijana mdogo alikuwa Aseki yule, nafikiri wanafahamiana Pacome na yule mtoto. Mtoto Pacome alikuwa anamjua kama kidogo ni balaa. Alifisha kabisa Yanga. Sasa alivyoondoka kidogo Yanga wakaanza kusogea sogea juu. Hata hivyo mwisho wa siku Yanga hawakucheza kama watu walivyoizoea kipindi cha nyuma, ikiwa kwa Nabi na Gamondi, Yanga walikuwa wanacheza mpira popote, walikuwa wapaki basi.
Kweli na mimi sikufichi, jana nilipokuwa naangalia mpira dakika 20 zilipofika, mimi mwanangu ni mpenzi mkubwa wa Yanga.
Mkakuwa sana sasa hivi
Amekuwa mkubwa, ana mke na watoto wala. Nikamwambia mwanangu, hebu kunywa maji na chakula kabisa. Ambaye alikuja kunitembelea. Kaambia leo utafungwa. Akaniambia kwa nini dadi? Nikamwambia Yanga wameshafanya makosa, wamepaki basi muda mrefu sana. Kwa hiyo utakuta ile timu ya AM Algiers wamedominate katika hafu ya kwanza ule mchezo waliutawala, na hasa dakika 20 za mwanzo, as if kama Yanga hawapo uwanjani.
sana. Kuna penalty walitakiwa wapate wale ndani ya dakika 5 kama unakumbuka huku. Yule Duke Abuya alicheza very professional.
Kabisa, refari akapeta tu.
Kapeta kweli, maana sio kama kuona kapeta.
Ilikuwa penalty ile, ilikuwa penalty obviously.
Ile penalty kabisa.
Wangepata Algiers goli mapema sana. Kwa hiyo inatakiwa timu zetu wabadilishe. Na sasa hivi watu wanaanza kuiga hii system ambayo wanacheza wenzetu Ulaya. Wenzetu Ulaya ni kweli wanapenda kucheza na mpira, ball possession, pasi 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 pasi, wakitafuta nafasi, kwa sababu wale wenzetu wako mbali kuliko sisi. Sisi bwana, ukishafika katikati ya Orlando tu peleka mashambulizi mbele, lazima utapata goli. Kwa hiyo utaona Yanga jana walipobadilika, walipoanza kupeleka mashambulizi mbele, wakaanza kukosa kosa magoli. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwamba wasikate tamaa, hizo kupoteza game mbili sio ndio mwisho wa mashindano, la hasha. Wana nafasi. Nafikiri mechi ya tatu wanakwenda Lubumbashi, ni kuhakikisha Lubumbashi wanashinda.
Lubumbashi. Kwani wewe Mazembe unaonaje?
Mazembe sio wazuri sana sasa hivi, lazima nikwambie ule ukweli.
Kweli?
Bado sio wazuri sana. Yanga wazuri sana, sijui kuna tatizo gani. Lazima there is something wrong with Yanga sasa hivi, lazima tuseme ule ukweli. Haiwezekani, ina wachezaji ambao wazoefu, wana uwezo mkubwa. Lakini lazima nikwambie
Yanga sijui kama utakubaliana na mawazo yangu. Yanga inaathiriwa na wachezaji wake kadhaa ambao ni majeruhi. Yanga wanacheza bila Khalid Aucho, ndo mtu ambaye amekuwa kama ni roho ya timu ya Yanga kwa muda mrefu sasa. Siku ambayo Aucho anakuwa hayupo kwenye fomu yake, Yanga unaona tu kabisa inakuwa imepwaya. Sawa. Na amerudi kutoka kwenye hizi break ya CAF AFCON qualifier, amerudi akiwa fiti, hajacheza mechi zote mbili hizi. Sawa eh? Lakini kabla hapo kwenye mechi za ligi zile Aucho pia alikuwa anakosekana, sijui alikuwa na adhabu, sijui nini. Ukiondoa hivyo, wakati wanajitafuta waimarike, Dickson Job aliumia mechi na Namungo. Kwa hiyo defense ikapata pigo lingine.
sawa.
Wakati muda alikosekana Dickson Job, alikuwa ana maumivu, akawa anacheza, kuna kipindi walikuwa anampanga Mwamnyeto sijui na watu ambao ni midfielders. Bahati mbaya zaidi fullbacks wote wa Yanga wana pancha. Huyu yao wanacheza akiwa hayuko fit. Hata ukimwangalia anavyocheza ana 100% ya performance. Kibabage naye pia hayuko fit, ana 100%. Sasa unakuta wana siri yao wenyewe kambini wanajua, lakini ukimwangalia mtu anavyocheza kwa kawaida yake sio ule yao walikuwa naimbwa jeshi, sio. Hata Kibabage sio yule Kibabage ambaye alikuwa anajitoa kwa 100%. Ni binadamu hawa, hawatumii chuma. Sasa kwa maana hiyo timu haipo katika ubora wake kwa 100%. Hakuna namna nyingine anaweza kuwaokoa Yanga, labda ni dirisha. Huku mbele huku magoli hayaingii au ni matatizo yao wao wenyewe. Hizo nyakati huwa zipo. Sasa hebu twende kwa uzoefu wako baada ya kukusaidia kukupa kama vile kukufungua kinachoendelea pale Yanga. Maanake kwa muda timu ilikuwa wakati bado mabeki wapo ilikuwa inashinda goli moja moja bila, inashinda kwa shida mpaka imefikia sasa wamepata tatizo la defense zao, wanaruhusu magoli na kule magoli hayaingii.
Kuna mchezaji mmoja mzuri sana na sijui najua yuko physically fit, nadhani ni Shomari fullback tu, Kibwana mfupi yule kijana,
Kibwana. Sijui hata Kibwana kuna kesi ambayo mimi mwenyewe nashindwa kuielewa.
maanake that boy
Kibwana wakati wa Gamondi alikuwa hapangwi. Ameondoa Gamondi akaondoka angalau jukwani akaenda kwenye banchi, lakini hata huyo kocha mpya naye alijaribu kumtumia rafiki kwenye mechi moja, baada ya hapo hamtumii tena. Unajua kuna vitu ambavyo hawa makocha wanaviona kwa jicho la kawaida, mimi na wewe hatuwezi kuona.
Yule mchezaji mimi nakwambia ule ukweli, Kwa namba 2 sasa hivi kwa Yanga. He's number one, he's the best. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Of course hata ule msimu wa kwanza wa
Ana uwezo wa kuoverlap na ana mbio na ana akili na ni mwepesi vile vile kurudi nyuma, kuretreat.
Labda hana match fitness.
Sidhani kama ana fitness, hachezi
Sasa kwa nini sasa? Kuna message hapa Sefu Mbembe anasema msanii wa Tanzania, leo nimefurahi sana, kesho ni kumbukizi yangu, kesho ni kumbukizi yangu. Hongera Yanga kwa kutuwakilisha vyema, ipo siku. Umeelewa?
nani?
Sefu Mbembe umjui yule msanii wa Kinondoni yule mfupi, anawapongeza Yanga ametuwakilisha vizuri.
Najua.
Sefu wewe ni mkorofi. Kuna Binzuberi, naomba kaka yangu Rage anisaidie, kuna tatizo gani timu zetu kubwa zinakosa viwanja wakati sasa si hii unamuonea Michael Erasmo Nyamagana hawezi kuongelea hayo mambo. Sisi tunaongelea mambo ya kiufundi. Eti kweli nitashinda kuwa na mambo, kwa nini Yanga hawana uwanja na Simba?
Wana uwanja isipokuwa hawataki kwa sasa hivi.
Vijana maafisa habari wa siku hizi hawa watakuja kujibu. Huyu anasema wana Yanga tukae tutafakari kwa pamoja, tujue tunapokosea wapi, tusiwatupie lawama viongozi, tukubali mvua imenyesha, tuone palipovuja. Hassan Naivinga twa moyo. Sawa. Na huyu mwingine ameandika hapa Frankasi anasema Alwatan Mahmud, mpe salamu nyingi sana Mheshimiwa Aden Ismail Rage, chuma hicho ni mtu ni mmoja wa mfano wa viongozi, muulize hana mpango tena hata wa kurudi jimboni kama soka, kaamua tu kuwa mdau, mshauri na mhamasishaji. Huyu kweli ni shabiki yako haswa huyu. Anakuambia bwana, kama hutaki kurudi kwenye mpira basi hata jimboni urudi. Yeye anataka kurudi na majukumu tu. Hataki upumzike. Salam bin Zuberi, hakika mwaka huu wananchi Champions League imetukataa, viongozi waingie sokoni dirisha dogo kupata washambuliaji wawili, maana aina ya alivyokuwa Mayele beki mmoja. Anyway, sawa. Nitarudi kwenye hizi message. Huyu nimalizie message yake ya beki mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kiungo mkabaji. Tusikate tamaa, tujipange kwa misimu ijayo. Sawa, wakati selection ya timu ya taifa ya mechi mbili za mwisho za kufuzu AFCON inafanywa na kocha Morocco, hakumjumuisha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Kutoka kuwa nahodha wa timu yetu ya CHAN alikuwa hayupo kabisa kwenye timu. Kuna watu walijiuliza kwa nini, lakini hawakutaka kuingilia maamuzi ya kocha. Sasa umemwona Bakari katika hizi mechi mbili, ni kijana wetu tunampenda, lakini unamzungumziaje? Wewe ni mchezaji pia, unamjua mchezaji, una nini cha kumwambia
Amerecover sasa hivi. Ni kweli kuna kipindi alidrop, lakini Bakari sasa hivi yuko vizuri sana, na moja ya sifa kubwa ambayo nampendea Bakari, anajua kupiga sana, tunaita accurate passes, halafu zile ndefu ananifurahisha sana, zile zinakwenda utafikia na rula inakwenda pale pale anapotaka yeye. Kwa hiyo kama hayuko kwenye national team, mimi nadhani sasa ni wakati mwafaka wa kumrudisha tena.
Anaweza karudi. Sawa. Tumejaribu kuangalia kwa Yanga, labda ni nini kina tatiza Yanga. Tumejielekeza kwenye matatizo ambayo yanaonekana, wachezaji kwa majeruhi na nini. Swala la washambuliaji kutokufunga magoli ni ubunifu ambao wakati mwingine unaanzia kwenye midfield. Unaona Yanga watakuja watazinduka, alafu watafanya vizuri kwenye mechi zilizobakia za kundi lao ligi ya mabingwa.
Wanaweza, ni kuamua tu, kwa sababu ngoja, unajua kwenye mpira ushindi unapatikana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa nje ya uwanja mimi namaanisha nini? Sasa hivi CAF wameweka zawadi, I mean kwa maana ya pesa. Kwa hiyo kwa mfano wakiqualify Yanga sasa hivi kuingia kwenye quarter final, kaka, kuna mzigo mkubwa wanachukua. Sasa pale unatakiwa mtu kiongozi akae na wachezaji awaambie faida ya kucheza ili tuweze kuendelea kuingia quarter final, tuna dola 700,000 hapa, nyinyi wachezaji za kwenu dola 300,000. Mimi nakwambia Zuberi, utashangaa wachezaji watacheza kufa na kupona. Wanahitaji pesa wale, hawahitaji kitu kingine bwana.
Haya, sawa, labda tu ushauri wako kama wameusikia wahusika. Sawa. Bin Zuberi, mimi Mwampashi, Yanga wana majeruhi Maana sabu ya Yanga ni 5, sasa wanafanya 2. Nasubiri wapone. Kwa kwamba majeruhi akishaingia ndio ameingia tena. Sawa, nitasoma message zangu, nitasoma baadaye kidogo. Ngoja nimalizie mahojiano na Mheshimiwa Rage hapa. Tafadhali sana, nitasoma message zenu. Sasa tuangalie Simba. Simba walianza vizuri, walishinda goli 1-0 na Bravo do Makia Angola. Sasa leo hapo na Costantine ambao pia ilianza vizuri, walishinda ugenini na Sfaxien ya Tunisia. Unaona nini leo pale Algeria katika mji uliopo mashariki mwa Algeria?
Kwanza nichukue nafasi nimpongeze Ahmed Ali. Ameongea kama mwanamichezo pamoja na kwamba ni msemaji wa Simba. Alisema kwamba timu yetu imejiandaa vizuri na watafanya kila jitihada washinde, lakini endapo ikatokea bahati mbaya hatukushinda, basi niwaombe mashabiki na wapenzi wa nyumbani Tanzania wasiwe na hofu. Huo ndio mpira ulivyo. Hii timu ina rekodi nzuri, wanaongoza kwenye ligi kama sisi tunavyofanya vizuri kwenye ligi, na wenyewe mechi ya kwanza wameshinda kama tulivyoshinda sisi. Kwa hiyo wale ni timu nzuri, si timu ya kuibeza. Kwa hiyo Simba leo itabidi wawe waangalifu sana, wasicheze muda mwingi kama walivyofanya wenzetu Yanga jana ku defense kwa nyuma kila wakati.
Kwa nyuma.
Lakini mimi nina imani kubwa na Simba. Kwa sababu gani? Inapofika katika mashindano ya kimataifa, nafikiri huu uchawi niliokuambia wa nje ya uwanja, nadhani Simba wanautumia sana. Haiwezekani hivi hivi kwamba jamani, hapa mkishinda kuna dola kiasi kadhaa. Hiyo ni kweli, mimi nishashuhudia nikimwona Salim Try Again mechi ya Uganda ilipokuwa ngumu, aliwaahidi wachezaji pale dola 100,000. Mganda akachukua goli moja tuka qualify. Kwa hiyo mimi ninaamini pia kwamba njia zote mbili, kwanza wana wachezaji ambao bado wadogo na striking force yetu sisi bado ni nzuri, wanachokosa tu ni kitu kidogo tu, umaliziaji wa kulenga magoli basi. Otherwise wakifanya hiyo au katika dirisha dogo kama watapata striker hata mmoja tu
Au nani hao? Au nani unaongelea?
Simba
Simba okay. Wanahitaji striker.
striker lazima wanahitaji striker moja ambaye atapiga tukitaka tusitake. Mayele alikuwa hana mtu wa kumfananisha hapa Tanzania alipokuweko. Alikuwa ana uwezo, ana mbio, ana nguvu na alikuwa analijua goli akiwa exactly.
Alikuwa na kiu. Kikubwa zaidi alikuwa na kiu.
Alafu ana utashi wa kutaka kufunga goli kila wakati. Kwa hiyo unamwona kabisa, na alikuwa anajituma. Wakati mwingine unamwona kabisa huyu kaumia, lakini maskini ya Mungu bado anajituma.
Kweli. Anacheza na chechemea.
Exactly. Kwa hiyo sisi tunahitaji lazima nikwambie tatizo ambalo tunalipata Tanzania sasa hivi.
Na ana nidhamu sana yule kijana. Sijui ni
Hawa wachezaji ambao wanatoka West Africa hawawezi kudumu sana Tanzania.
relax hapo. Wana relax.
Raha ya hapa, hii nchi yetu nzuri sana hii, huwezi kufananisha na nchi za West Africa.
Najua.
Dar es Salaam is one of the best city in Africa.
Najua kuna mtu alikuwa anamwambia juzi, anamwambia ukifika huko Ivory Coast huko kuna sehemu kitu.
Hakuna lolote kaka, wote.
Hamna starehe ndo. Wanahamia hapa. Yule wao ni mkazi wa hapa. Na amesomea ukocha, wanaishi hapo, akishafika hapa.
Nakwambia sio. Alafu Mungu mashallah, Mungu katujalia dada zetu warembo sana bwana.
Sawa, tahadhari za kuchukua Rage kwa Simba kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mimi nakumbuka Simba kuna nature fulani hivi ya kwamba sisi hizi ni anga zetu kimataifa, nasema ni anga zetu.
Exactly.
Hasa hili inakuwa imepandikizwa kizazi na kizazi. Kuna wakati mwingine unaweza kuona Simba kama hivi si timu ya kutisha, lakini inapokuja michuano hii huwa inafanya vizuri. Lakini juu ya yote kwa yote, tahadhari, unapofahamu Algeria na Algeria,
Ni kweli wa Algeria sio wabaya, wazuri. Michezo miwili ya mwisho walitufunga, lakini na sisi kuna mchezo wa tatu ule ambao tu kwenye shirikisho tuliwapiga pale kwao Al Harash kama unakumbuka.
Acha kuna ile ya juzi kati tena Amisriam juzi anikumbusha hiyo mechi, sijui nimefuta message yake. Kuna mechi Simba walishinda ile baada ya rufaa ile ya Mazembe wakatolewa. Si unakumbuka eh? Walivyoondolewa Simba alikwenda kucheza mechi ya mkondo mmoja na nani?
Na Wydad.
Na Wydad hawa. Simba akatolewa, alipotolewa sijui akaenda kucheza mechi gani sijui ya kuwania I can't remember. Walifungwa Simba, walishinda goli 2-2 hapa. Wakaenda away wakafungwa goli 3 mpaka dakika ya 90. Emmanuel Okwi akafunga goli, apiga shuti la mbali kushoto kule. Ilikuwa 3-1, ile timu ikatolewa. Ilikuwa timu moja nzuri sana.
Ikatolewa.
Mimi sijamba niandikia hii timu juzi. Simba kabla ya hiyo Al Harach mwaka Setif.
So Setif ilikuwa.
Setif. Mbona message ya Riami hapa? Bizuberi fatiki na kujiamini kupita kiasi wachezaji wa nitasoma hiyo ni Entene Setif. Asante sana Baba Muuza. Shukrani sana.
Setif ilikuwa.
Kamarade kanikumbusha. So Simba wako hivyo wana bahati na hizi juhudi.
Juhudi bwana. Tena ilikuwa imebakia dakika chache. Yule Okwi.
Okwi mtoa roho.
Tena huwezi kuamini ilikuwa almost 35.
Hivi aliyemfunga Yanga goli 5 ni wewe ama Dalali?
Kwa tatu.
5-0.
Ni mimi shekhe.
Sio Dalali.
Nikaa na marehemu Manji mpaka alinikimbia. Ananiambia mpaka half time tulishawapiga bao 3. Sasa Manji ananiambia, "Rage, what's happening?" Nikamwambia, "Bwana wewe tulia bwana, what is your problem bwana?" Akamwambia, "No, this is too much."
Sawa bwana, this is too much.
Sio hiyo tu, kuna kikombe kilikuwa kinaitwa Mtani Jembe. Yanga wa mwisho walikataa mashindano yale, kila wakiingia wanachukua 3.
Sawa, tahadhari za Simba kushuka kwenye mechi ya leo, manake unapokuwa una rekodi nzuri watu wanatahadhari na wewe pia. Of course hata mechi kilichowachongea jana Yanga ni wa Algeria kujua Yanga ni timu nzuri kwa sababu imeshawahi kushinda hapa.
Wale Costantine wa timu nzuri na Simba wanalijua hilo, na moja ya sifa kubwa ya Simba ni wazuri sana katika mashindano ya kimataifa na wanaelewa faida ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nina imani leo watashinda. Sababu ingine ambayo Simba leo lazima watacheza kufa na kupona ni kutaka kuweka heshima ya nchi.
Ambao tayari ishaingia doa jana.
Jana tumepata doa, Yanga amefungwa. Kwa hiyo tayari wa Algiers ikifungwa na Simba wanasema Tanzania hakuna mpira. Na ndio maana mimi nabishana sana na tofautiana na mashabiki wetu hao wa Yanga na Simba. Ifike mahali tuwe tunashabikiana kwenye ligi yetu hii. Inapofika kwenye international match lazima tubadilike.
Au komenti wa Kiingereza wakiwa na komenti mpira wetu wanakuambia Tanzania team, Tanzania team.
Yes.
Whether za kimataifa au club. Sawa, Alhaji Rage, muda na wenyewe umesogea sana. Tumalizie kwa heshima ya wana Tabora. Sawa. Tabora bwana si mchezo sasa, mmeinuka wao mwaka jana mlifukuziana roho jana, mwaka jana playoff ile, nini siri ya mafanikio yenu bwana?
Kuna kitu kinaitwa nyuki wa Tabora, Sheikh. Ni hatari hiyo.
Afu balaa hili nyinyi ndio mmelianzisha hili balaa hili.
Nyuki ya Tabora. Problem ya Yanga ni yale yale ambayo hata Simba wasipokuwa waangalifu leo inaweza ikawa cost. Timu za Tanzania ni wavivu sana kwenye counter attack. Wenzetu wa nchi za Kiarabu wanapenda sana counter attack. Wewe angalia hata nani goli alilofungwa Yanga hapa la pili juzi.
El Hilali. Na Hilali.
Inapigwa kona, watu wote wamekwenda. Lazima watu wawili wabaki kulinda au watatu.
Nakumbuka Mayele aliwasaidia sana Yanga magoli ya counter attack. Hata ile mechi na dhidi ya ile Barumu Gallants kuna goli moja walifunga la counter attack. Sawa, Alhaji Ismail Aden Rage, mimi nikushukuru na kuna meseji zako nizisome hapa. Naona kuna watu hawa ni watu wako kabisa. Huyu Abubakar Hassan Sefu wa Mwanza anasema Rage amesema kubweteka Yanga, hilo ni la kuzingatia sana. Rage, tukutane kidogo. Unakumbuka mwaka 88 Simba kidogo iteremke daraja, hivyo basi soka ndio hiyo. Rage tukutanie kidogo. Unakumbuka 88 Simba karibu ishuke daraja. Haya, umemtania.
Singida nani Morogoro pale.
Kama akumbuki kwa mfano. Anasema akumbuki.
Naikumbuka bwana.
Haya, meseji nyingine hapa. Ngoja soma meseji zako. Kamarada anashukuru sana brother. Asalamu alaikum. Leo ubaya ubwela unahamia Algeria. Costantine watajuta kukutana na Simba. Abdul Jazinho Kigamboni. Sule Msiagi anasema Mzee Rage ameongea ukweli kabisa. Yanga wanataka wajue, wanatakiwa wajue wanakosea wapi. Sule Msiagi wa Arusha. Sawa, nashukuru.
Aminu Madembe anasema asalamu alaikum. Sasa tutapitia kipindi kigumu sana, bado tunahitaji uvumilivu na bado habari za asubuhi, naomba nimkumbushe mzee Rage mwaka 2011 tulienda pale Intensive tukafungwa 3-1, lakini tunapita hatua iliyofuata. Goli la ugenini shujaa wetu Emmanuel Okwi anatupia goli la jioni, aitwa Zaharani Bungala. Tumeshaiongelea sisi hapa Zaharani. Haya, habari bin Zuberi, naitwa Jumbe Abdalla Kawambwa, nipo mtaa wa Waripsi manispaa ya Lindi, na kupongeza kwa kumwita mzee wetu Rage leo. Naomba muulize maoni yake kuhusiana na mechi ya Simba leo, usimpeleke huko kwa mechi ya jana, anaweza kudaiwa mahela mengi bure, mambo yamebadilika. Asalamu alaikum kaka Mahmud, namkubali sana mzee wangu Alhaji Aden Rage, anazungumza fakti, sio ushabiki, maana anaongea mpira sio ushabiki. Yeye ni Simba na mimi ni Yanga, lakini ukweli lazima usemwe. Ameongea vizuri kimpira. Sawa. Za huko kwenye Saidi Swedi Skadi unamkumbuka huyo eh? Huyu unamkumbuka, aliwapiga nje ndani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako, umeamkaje na familia pia majukumu? Naomba msalimie sana kiongozi wangu Alhaji Ismail Aden Rage, ni mtu wa mpira sana. Huyu ni Saidi Swedi Skadi, alifunga Mei 18 na Agosti ngapi sijui. Mabomu ya Skadi yale.
Sana mtoto mbaya sana.